Wazazi wa shule ya upili ya Litein katika kaunti ya Kericho wameibua wasiwasi kuhusu kile wanachotaja kuwa migomo ya mara kwa mara ya nyongeza za zisizo na ufafanuzi kufuatia machafuko. Wazazi hao wamefika mahakamani wakisema kuwa baadhi ya gharama kama vile kujenga upya bweni lililoteketea zinapaswa kulipwa na fedha za ruzuku ya serikali. Vilevile pia wanataka hesabu kamili ya mali iliyoharibiwa wakati wa mgomo na ukaguzi wa fedha zilizokusanywa baada ya matukio ya awali. Rose Wangui anaarifu.
Wazazi wa wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Litein wametakiwa kulipa shilingi milioni 69 kukarabati uharibifu kufuatia mgomo wa wanafunzi uliosababisha uharibifu mkubwa kwa baadhi ya shule. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wameomba mahakama kuingilia kati kupinga faini hizo, wakisema kuwa baadhi ya gharama kama vile kujenga upya bweni lililoteketea zinapaswa kulipwa na fedha za ruzuku ya serikali. Kulingana na mawakili wa chama cha wazazi wa walimu PTA, shule hiyo imeshuhudia migomo mitatu tofauti katika muda mfupi, kila mgomo ukifuatiwa na madai mapya ya fedha kutoka kwa uongozi.
The first strike, parents paid without questioning. Another strike, parents paid without questioning. This is a third strike. The parents think that the principal and school management is instigating these strikes for the benefit of payment.
Kulingana na wazazi hao, kila mwanafunzi ameagizwa kulipa pesa zinazodaiwa kurekebishwa kutokana na machafuko ya hivi punde.
So this is to mean that the 69 million shillings that has been demanded by this school, number one, has not been arrived at through a transparent process that the parents can understand where this money has originated from.
This is a criminal enterprise by the management to give parents an amount of 49,000 each to be paid into the school.
And the parents have proposed from their own assessment that every student is supposed to pay 10,000 shillings.
Baadhi ya wazazi pia wamedai kuwa walimu wanatumia hali hiyo kuwapora pesa kupitia wanafunzi. Rose Wangui, NTV.